Kitaa naweza kwenda nazo. Kama jana nimeenda hivi na nywele ni afu nikakumbuka niko njiani kwamba nimesahau Kile kikofia.
Kofia.
Ah, hivyo hivyo nikafika, yani bibi ananiambia naona umesuka kama mwanamke.
Ah.
Naambia mna wanawake wasuki hivi, nani kama kasuka kama hivi hapa? Ah, wanawake wote walioko hapa. Anambia hamna. Kwa ni, yani kuna vitu yani ukienda sehemu nyingine ni culture shock yani, kwa sababu kwa utamaduni wa watu wengi wa huko hawajazoea kuona hivyo.
Nimeenda kwa anti yangu alitaka kuninyoa rafiki yangu. Eh. Nimefika kwa anti yangu kama hivi mtaani. Si kwetu ni watu wa dini dini sana. Kwa hiyo ni mtaa mzima unajua da familia fulani ina dini. Na ni hata nyumba ya pili inayofuata kote yani watoto wanaenda msikitini wale. Sasa mimi nimetoka zangu huko da. Nienda zangu Zanzibar pale. Si yani swala la kitambaa kujifunika kichwani halikuwepo. Yani sikuwa na hilo wazo. Mimi akili yangu inaniambia nimeshakuwa mtu mzima. Wale wanajua mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki. Naenda zangu nyumbani pale ni home, siwezi kukimbia kwenda sehemu nyingine. Nikaenda bana hivyo hivyo na manywele yangu unajua. Siku ya kwanza akanivumilia, siku ya pili kudadeki wameniita kikao. Wakaanza kuniambia unajua kijana fulani unamuona yule alikuwa na manywele anafunika hapo watu hayaoni, si vitu gani, wameongea vitu vingi. Sasa mwisho wa siku hivyo unaonekana mimi mtu gani na wewe ni mtoto wangu kabisa, huko ndani una manywele unayakata bwana. Akaniambia niyakate. Nikamwambia da auntie, nimekuja huku kikazi. Sijakuja kwa ajili ya kutembea, si unajua? Kwa nivumilie mimi nimalize kazi yangu, nitazikata hizi nywele. Unafanya lini hiyo kazi? Nikamwambia naifanya kesho asubuhi, naenda location. Nikiwa nimerudi hivi tutapanga swala la kukata. Kweli akakubali. Nilivyoondoka, ndo nimeondoka.
Mazima.
Yaani nimeenda kushuti ndo huko kwa nikapotelea pale. Nikaenda zangu kukaa sehemu nyingine. Nimempigia simu usiku nikamwambia auntie bwana, bye, sitofanikiwa kurudi leo, alafu kesho naona timu yote inarudi Dar, kwa hiyo mimi nitarudi zangu mjini. Kwa hiyo manywele yako nikamwambia nitayakata auntie. Kaishia hivyo.
Eh, usikate bwana.
Ah, bwana zichanganye.
Ni hatari.